Hello, what's up everybody, jina langu ni King Mohamed na hii ni In the Box Get 2 Know. Kabla mara kwanza, mnyama maandishi mekundu leo andikwa subscribe bana, utakuwa umetisha sana. Bana, tunatembea mtaani tunahoji vijana kuhusiana na changamoto za maisha. Bana, vijana wengi sasa hivi wanasema maisha ni magumu, maisha yanaenda speed. Je, ni kweli na wewe unaamini kama maisha yako speed na maisha yako kasi? Bana, jina langu ni King Mohamed, ongozana nami mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi hiki kuhoji vijana kuhusiana na maisha ambavyo wanavyosema wao yako speed. Na huyu ni kijana wa kwanza ambaye tumeweza kuzungumza naye, akaweza kusema kweli maisha yako speed, akatoa maoni yake kwa maisha yako speed kutokana na changamoto za maisha au kutokana na mpunga au kutokana na hela na kazi anazozifanya. Kwa kwako wewe kijana ambaye unatazama sasa hivi kwenye channel ya Get 2 Know, una maoni gani? Dondosha comment yako Zen King Mohamed, nitapita nayo kuhusiana na maisha yanavyoenda kasi, yanavyoenda speed. Kama wewe ni mkali, dondosha comment yako Zen King Mohamed, nitapita nayo. Mimi nasema maisha sio speed kwa sababu gani? Maisha yanakwenda speed kutokana na wewe jinsi ambavyo unavyoishi au kutokana na wewe jinsi lifestyle yako ambavyo jinsi hivyo ipo. Na kwa hivyo sawa, kama kipato chako ni cha chini, lifestyle yako haijakaa poa, utaweza kuona kweli maisha ni magumu. Kwa sababu gani? Kipato chako hakikukizi mahitaji yako wewe kuyafanya. Ndio maana unaona maisha yanakuwa magumu na pia maisha yanakwenda speed. Ila kama kipato chako kipo poa, kipo sawa, utaweza kuona maisha yapo kawaida tu kama zamani. Ila vijana wengi sasa hivi wanasema kama maisha yako speed kutokana na mpunga, yani pesa. Pesa ndio kitu ambacho kinafanya vijana wengi waweze kuamini au kuona maisha yako spidi na maisha yako kasi. Lakini ukikopo na kazi ya maana, pesa ya maana, unaweza kuona maisha yapo normal, maisha yapo kawaida. Lakini kutokana na vijana wengi hatuna kazi, pia hatuna hela, tunaona maisha kuwa ni magumu na maisha yanaenda speed. Bana, jina langu ni King Mohamed, hii ni In the Box Get 2 Know. Kabla mara kwanza, usisahau subscribe, like na comment. Na pia kwenye Instagram napatikana kama get_no, check huko utakuwa umetisha. Na pia follow me King Mohamed, Instagram yangu napatikana kama King Mohamed underscore. Bana, mpaka next time, I'm out. Ciao. Hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohamed na hii ni In the Box Get 2 Know. Kabla mara kwanza, mimi maandishi mekundu leo andikwa subscribe, utakuwa umetisha. Bana, tupo mtaani tunahusiana na vijana kuhusiana na masuala ya maisha. Bana, vijana wengi wanasema maisha sasa hivi yanaenda kasi, yanaenda speed. Je, ni kweli maisha yanaenda kasi, yanaenda speed au kutokana na masuala ya mpunga, kutokana na hela? Bana, na huyu ni kijana ambaye tuko naye hapa mtaani, tutapiga story mbili tatu kuhusiana na masuala ya maisha. Bana, mambo vipi?
Mambo poa brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Israel Yota Mwanga.
Israeli Yota Mwanga. Kwako Israeli Yota Mwanga, vijana wengi wanasema kama maisha ni magumu, maisha yanaenda speed. Je, ni kweli maisha yanaenda speed na maisha ni magumu?
Maisha yanaenda spidi kutokana na level ya maisha. Ukiangalia kwenye maisha, ukisema maisha yanaenda spidi inatokana na kazi gani wewe unafanya au ni shughuli gani ambayo wewe unayo katika hayo maisha.
Unakubaliana kabisa kweli maisha yanaenda speed?
Yanaenda ndio kwa wale ambao unakuta maisha yao hayajanyooka vizuri, kwenye ufahamu wao akili wanasema kwamba maisha yanaenda spidi.
Kwako wewe imekaaje?
Kwangu mimi maisha naona yanaenda spidi, ila sio ile spidi sana, ile sio kali sana, ile spidi ya kawaida.
Speed ya kawaida. Kama ni kama ngapi? Kama ni 120 au ni 50 ni ngapi?
Kama 120 hivi.
120. Mbona mbali sana mwanangu?
Hamna, sasa bali zinatokana na life yangu babu.
Kwa hiyo zamani na sasa hivi, zamani ilikuwa kawaida, sasa hivi maisha yamekuwa speed sana kutokana na unavyojitegemea ama ni vipi?
Kutokana na ninavyojitegemea, maana ukicheki tumemaliza mwaka jana shule na mwezi wa 8 nategemea niende shuleni, kwa hiyo na yaani maisha lazima ataenda speed kwa sababu gani? Tunatafuta hela naye ya kuingia shuleni, ya kuendeleza ndoto zako kama ulikuwa una ndoto, brother.
Wewe unapenda timu gani?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi. Tumeona juzi mlikopo mnani siku ya wananchi mcheza na Kaizer Chiefs mkaweza kumfunga goli moja. Kesho kutwa tarehe 8 mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 8 ni siku ya Simba Day. Kwako wewe unamwambia Simba Day?
Simba Day mimi niwatakie tu Simba Day njema, sherehe njema, kwa sababu ni torati na ni kanuni ambayo imewekwa katika na timu zote, timu mbili sasa hivi za Tanzania, na ukiangalia na Singida nao pia wanazidi kuja. Kwa hiyo Tanzania inavyokuja inazidi kuwa na ligi nzuri bora sana. Kwa hiyo Watanzania tujitahidi, wana Simba niwatakie mchezo mwema na sherehe njema.
Tukiangalia Kafu, Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida. Tukiangalia Yanga itaanzia hatua ya mtoano, Simba itaingia moja kwa moja kwenye klabu bingwa. Ukiangalia kwenye hatua ya mtoano, Yanga itaweza kutoboa?
Haya, watatoboa kwa jinsi walivyosajili na kwa jinsi viongozi wako makini na kwa jinsi Gamondi yupo, hatuna shaka na hilo.
Una uhakika?
Na uhakika brother.
Bana, shukrani sana.
Hamna shida bro.
Bana, jina langu ni King Mohamed na hii ni In the Box Get 2 Know. Subscribe, like na comment, tukommentisha. Mpaka next time. I'm out. Ciao.